Napenda tu kueleza kwamba nimefurahi sana kuja kutembelea kituo hiki. Alinipigia simu Engineer Milton Nyerere akanieleza kuhusu uwepo wa kituo hiki na mazungumzo aliyofanya na Dr. Masika, na kwamba pengine ningekuwa na interest ya kutuma mtu kuja kukiangalia na kuona kinarudi tena mahali ambapo alikuwa na ndoto na kukiendeleza zaidi. Jibu langu lilikuwa nitakuja mwenyewe.
Sawa kabisa.
Na leo nimekuja. Kinachofanyika hapa ndio ndoto ya serikali. Na hata ukikumbuka ahadi ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anahutubia Bunge alisema tutaimarisha ubora wa elimu yetu na kuongeza ujuzi wa wahitimu katika taasisi zetu za elimu. Sasa kinachofanyika hapa kwa kweli ni kujenga mahusiano makubwa zaidi kati ya kinachofundishwa humu na kile kinachohitajika sokoni. Omar Kiure, Engineer Omar Kiure, yeye ni contractor, mkandarasi, anajua kinachohitajika wakati anafanya kazi. Kadhalika Engineer Milton Nyerere naye ni mkandarasi, anajua kinachohitajika katika maeneo ya kazi, na wanajua wanahitaji wahitimu wa namna gani. Kwa wao wenyewe ndio walitaka kujenga kituo pale Kibaha kwa fedha zao wenyewe, Watanzania hawa kwa fedha zao wenyewe, wakijulikana kama Association of Citizen Contractors Tanzania, ACCT. Walitaka kujenga kule ili waweze kuhakikisha kwamba wanawatrain watu waweze kukidhi mahitaji yao ya shughuli wanazozifanya. Lakini bahati nzuri walivyokutana na Dr. Masika, alikuwa mkuu wa chuo, akawaambia kwa nini msije kwenye majengo ya serikali ili tushirikiane. Na hilo Dr. Masika nakushukuru sana. Kwa hiyo wakaja hapa, wamekuta jengo, wamelikarabati, wameliweka vizuri, wakaanzisha mahusiano na watu wa PUM wa Netherlands kwa ajili ya kuboresha mafunzo. Nilichokiona hapa kwa kweli kwangu mimi ni inspiring. Najua kwamba sasa tunatekeleza yale malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ahadi ambazo zilitolewa na rais kwamba serikali itakuwa inafanya. Kwa hilo nimeliona, na nacho msukumo ambao tutauweka mkubwa ni kurudisha yale mahusiano na watu wa PUM ili waendelee kufanya kuleta watu wao hapa kwa ajili ya kushirikiana na wakufunzi wetu hapa, na tujitahidi kupeleka wakufunzi wetu waende wakaangalie kazi zinazofanyika kule. Nimewaomba ndugu zangu hawa, timu ya watu watatu watanisaidia kusukuma hili jambo. Itaongozwa na Dr. Masika, yeye tayari ameshastaafu, lakini mwenyekiti wa bodi wa DIT Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa namna fulani tuko naye, ni mstaafu wa kufanya kazi kwenye vyuo vyetu hivi vya ufundi. Lakini vile vile nimeomba ndugu yangu Engineer Omar Kiure na ndugu yangu Engineer Milton Nyerere. Na ni Nyerere kweli, sio Nyerere kabisa kabisa. Yaani humo humo kwa kina Burito. Kwa hiyo nimewaomba hawa watatu watakuwa facilitated. Nitamuomba mkuu wa chuo cha hapa waangalie hapa pamoja na DIT, ikibidi kwenda kwa katibu mkuu, tutengeneze mkakati, mtengeneze mkakati wa kuongeza kupanua zaidi mashirikiano haya. Hawa sasa hivi ni makontrakta wa Kitanzania, wamejitolea na wametumia zaidi ya milioni 100 fedha zao wenyewe, fedha zao. Yani nirudie tena, fedha zao wamezitoa mfukoni kuja kwa ajili ya kuendeleza senta hii. Kwa hiyo nimewaomba waje hapa kwa sababu wana uchungu na hili jambo, lakini nataka vile vile tuongeze na macontractors wengine hata ambao sio wa Tanzania. Walijaribu wakati ule haikuwezekana, lakini tutaongea na wizara nyingine zinazohusika, kwa mfano Wizara ya Ujenzi, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda. Tumeona dalili nzuri, watu wa G6 tarehe 28 naenda ku flag off wa Tanzania 29 wanaenda China kwa ajili ya training. Ni initiative ambayo imesukumwa na G6, ni group la Kichina, kampuni ya Kichina. Na initiative tena ya Dr. Masika. Masika bado nakushukuru kwa hilo vile vile, lakini tunaanza mahusiano namna. Kwa hiyo tutakwenda hivyo. Na kwa upande wa chuo hiki nadhani ziara yangu ya kwanza kwanza kabisa nilivyoteuliwa kuwa waziri nilikuja hapa kwamba ningependa chuo kiongeze ushirikiano na industry. Na niliona haraka sana kwenye ufundi wa magari kwamba niliangalia magari yanayotumika hapa, nikamwambia tujenge mahusiano na kampuni kama Toyota, Nissan, Kia, Yutong na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba tunao Fundisha hapa ufundi wa magari, wanafundishwa kwa namna ambayo wanaweza wakamudu magari ya kisasa. Mahali sasa tunakwama tuambiwe. Ndio maana tuna wizara, tuje tuwasaidie kulisukuma hilo, tuwafundishe vijana wetu na kupanua maeneo mengine zaidi ya mahusiano katika ujenzi wa barabara na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme leo nimefurahi kweli kweli, na nilikuwa nawaambia mkuu wa chuo hapa, katika siku ambazo nimefurahi kwa kutembelea hapa leo ni moja wapo kwa yale ambayo nimeyaona. Kwa hiyo nadhani ndoto hii itakwenda vizuri. Na Milton, nakushukuru sana kwa kunipigia simu ile. Kiure, nakushukuru sana kwa initiative ambayo inafanya. Napenda kuwashukuru wakandarasi wote ambao wamechangia hapa, na ningeomba kuwatia shime kwamba wasiache. Wizara inapenda kushirikiana nao zaidi na zaidi. Na watu wengine wote wadau ambao wangependa kushirikiana na sisi. Najua hapa zaidi ya wakandarasi kuna makampuni mengine yalichangia ujenzi wa hapa. Ni wito wangu kwamba